Bro, dem nimempeleka hadi home. Tumeenda hadi kwa shosho, tumetema hadi mati. Kumbe ilikuwa naleta manyoya huku Nyeri.
Mimi naweza kucheat aje?
Hivi venye umepeana blowjob na umeshikwa si moja, mara kadhaa.
Tutakuja hadi Kimathi, hadi kila pahali. Nimeambiwa kuna sijui park gani. Yaani tukiona wakikataa ni sawa, wakikubali ni sawa. We'll park all over. We are on Nanyuki Nyeri Highway. And from my map, shown what? Nilikuwa na uwezo ningewaambia tuna park hivyo tunatembea. Tutaenda hadi Wamunyoro. That's what we want to do. The same way we were doing it in Mombasa. Anywhere you see people walking, you just park and chill. Alafu cameraman, I wish ningekuwa naweza warekodia behind the scene uone. Cheze kama mimi, cheze kama wewe. Ni aje bosi? Niwasumbue tu kidogo, sina ubaya. Mko salama? Asalamu alaikum. Mko salama mami?
Poa.
Mko poa? Mmeona sura kama hii pale? Msonge tu, mi naogopa kitu igonge mtu mseme ni mimi niwasumbua. Mmeiona pale? Si unaona ndio maana nataka nikiwaongelesha hapo, sitaki msupa wako agongwe alafu waseme ni mimi nimewasumbua. Hamjaiona pale?
Inaweza kuwa, lakini sasa kidogo
Imagine mimi ni content creator lakini nilikuwa natembea, I'm on my way from Nanyuki. I'm headed to Nyeri. Anajua nishaingia part of Nyeri, niko touchdown Nyeri, few meters from here map yangu inanionyesha in about 5 kilometers nitakuwa Nyeri town. Na nilikuwa nauliza watu niki giveaways, if you know this space, you earn yourself KFC. Especially if you have your partner, you earn yourself KFC.
Ukianza na hiyo point.
Sasa fikirieni hiyo, fikirieni hiyo mkule KFC. Nimewapatia hadi 2 minutes ya kufikiria.
Tunaweza ingia online.
Ah, hata ukiingia online utatafuta nini?
Umetupata.
Utatafuta nini tu? Online ni kubwa.
Umetupata tujui.
Earn yourself KFC.
Wow.
Mami utaki KFC? Yani tu, yani nimejitolea tu.
Eh, umetupata.
It's a common face. Niko on my tour. Na normally nikiwa on my tour siachi watu hivyo. Siwezi tour pahali na nitembee huku kwenu na nikuje kimadharau. Pahali ni county nikiland watu wanafurahia. Yaani ni furaha tu. Hadi saa hizi ni watu wa Nyeri waliniita. Juzi nimekuwa Mombasa, I've been there for one month. Nikasema nimeguza sea level, sasa niguze the ma. Si unaona hiyo opposite.
Mlima.
Mlima hili ilikuwa unajua ile ndio the sea level kabisa, si ni Mombasa.
Mlima.
Nikasema nifike the top, top ya Kenya ni huku Nyeri hapa Mount Kenya, na nimeingia. Walidhani sitafika hapa ni wapi? Ndugu yangu, channel ndio hii sasa. Usijisumbue next time. Guess guess. Next time usilose, hivyo ndio umelose 2500 shillings.
Wow.
Nakwambia hivyo ndio regret. Next time ushike hii sura kabisa. Ameshika hii sura.
Narudi tena.
Lakini sasa nikishajua unanijua, si mimi pia nitakuwa nime
Na unapiningi location ya kwenye unaenda. Nakufuata.
I have to surprise.
Comrades Flavour.
The only flavor in the city. Unaona subscribers ni wangapi?
39K.
539K subscribers. Kasema acha niwatembelee huku. Ni hapo hey, YouTube.
Ni
Na tuko other social media platform, TikTok, YouTube tuko, Facebook tuko. But yote tisa ni nimekuja kuwatembelea na nikionanga watu na park kando. I talk to my people, meet and greet na wagotea. Kama mmenijua mnakula KFC yenu, lakini I'm really sorry hamnijui. Sasa KFC imewapita, lakini bado naweza leta challenge nyingine.
Umetupita.
Bring challenge. Kama umejiamini na bibi yako, kwa niko nini? Bado kwani mmeogopa challenge nyingine?
Tunaweza ongea, tunaweza ongea hiyo.
Eh, bado challenge. Kwanza udepend. Mko na mtoto hamna kwanza?
Kuna mmoja.
How old?
2 years.
2 years. Mmekuwa together au
2 years.
mmejaribu? Na mimi mmejaribu.
Thank you.
Na wadunga challenge nyingine. Challenge ya kwanza, gotea mafans wangu, ile ni kamera huko. Unaona pale yako?
Yeah.
But hajaanza kurekod. Sasa ndio nataka aanze kurekod. Alika watu Nyeri County, mtu waambie hata mimi sijui. Nikiwa Mombasa waliniambia vitu nzuri.
Sasa watasikia
Usijali, hiyo ni kazi yangu.
zako zako.
Hiyo ni zangu zangu. Unaona? So, inaitwaje? Ambia watu what is good about nini? What is good about Nyeri?
Kwa hata mimi ningetamani kujua what is good about Nyeri. Awambie chukua mic. Ah, valisha.
Ona, kumbe ni ile shanga hii chain fulani.
Chukua. Ah, hizi bling.
Shanga hii.
Kuja wachapie, msiogope. Kuja wachapie, hatu waambie kitu tu, wasalimie. Waambie una noma, una ngori, una anything. Sijui utavaa hii. Mvalishe ndugu. Kama ukumvalisha kwa wedding, mvalishe leo.
Ah, wedding iko almost.
Ala.
Hizi wedding zenu za Gen Z zinakwanga tu almost. Almost tu. Sijui mpaka siku gani. Mami, kama mimi ndio ni promote mami awe mrefu kama sisi.
Yep, hata
Ah. Kuja hivi boy child.
Niko tu sawa.
Ndio mimi nisikike kwa mic, wewe kuja kwa mlima. Si wewe ni wa Murima.
Ala. Eh.
Kuja hapo kwa mlima. Salimia watu kwa Kimurima, waambie welcome to Comrades Flavour and they support, they subscribe and welcome to Nyeri County. Alafu tuambie reason why I should be coming and I should be staying here for long. Because kuna watu nimenotice hata kaunti yao hawajui, hawatambui. Wewe ni mgeni ama mkaaji?
Mi ni
Ama mkaaji by marriage?
usikia hadi Kikuyu.
Mkaaji by marriage.
Mkaaji.
Yani ulikaa hapa vile alikuoa tu ama umezaliwa huko ama alikupata huko?
Ah, nilikaa mwenye alinioa.
Oh, alikutoa wapi?
Eh, alinitoa Meru.
Ah, nimetoka Meru huko. Meru wapi? Ngogo ama wapi? Yangu ulitafuta huyu ni sistangu sasa mimi najua.
Unajuana?
Yes, we are now unaona nimepata brother.
Oh,
Oh, huyu. Na ukimchezea ndugu
Gonga yeye.
utanipata nakuja Meru.
Nyeri wapi? Hebu niambie Nyeri wapi? Mimi pia nikwambie Nyeri wapi. Mimi oh, Meru wapi?
Unauliza Meru wapi?
Meru side, South Imenti, side za South Imenti.
Oh, South Imenti.
Eh.
Oh, nino. Sasa mimi sasa ukienda huko Makutano, mimi natoka huko.
Aya, naijua vizuri.
Unaijua vizuri. Hapo hapo tu ndo nyumbani.
Huko nishaikuja.
Na ninaambia huyu kijana tutampiga home and away akicheza na mtoto wetu. Tutakuja tumtwangie huku na tukuje huko Meru pia tukualika tukutuange ukicheza na mtoto. Ni mzuri ama ni mko?
Ah, mimi nayo siwezi
Ni mzuri.
Mzuri.
Yeah.
cheza.
Anakuchunga vizuri.
Kabisa.
Unafurahia.
Kabisa.
Bro, ulitembea hizi milima zote ukaizunguka hadi ukapita Nanyuki tu kuenda Meru kuchukua dada yetu ndio heartbreak.
Hapo ndo roho iliamua.
Nimependa. That's a very lovely thing.
Ah, shukran, shukran.
And take good care. Nimekupatia my blessing.
Basi unaona hata pia bado.
Na sisi usimcheze.
Siwezi.
Usimcheze. Salimia watu.
Hello guys, hope mko poa, naitwa Maya. Tuko hapa.
Na Comrades Flavour, the only flavor in the city.
Hapo mwingia hapo YouTube, subscribe and share.
Aha, halo halo guys. Wewe unaitwa Dino ama DJ Huru pia. Niko tu hapa side za Nyeri. Mkujia waru by the way.
Hapa ni Waruni mob. Okay.
Anyway, tuko hapa na tumesema Tutaenda kuisearch.
Comrades Flavor. Tafadhali search. Mwangalie tunafanya nini, vitu kama gani. Juu kazi yetu muhimu sana sana ni kusaidia watu, especially mafamilia.
Hii imetupita.
Sasa kama familia si ati hiyo kusupport, but hiyo si kazi yetu.
Mna supporting mafans wenu.
Huwezi kuwa na kazi tu ya kusupport mafans.
Eh,
Unajua kabla upate ama fans, kazi yako ni nini ndio uanze kuwa support. I get. Kazi yetu main ni advocation.
lazima ukuwe na place unatoa nini.
Tunafanyanga one documentation of different areas and counties whenever we visit. Because tunatakanga watu wajue how beautiful Kenya is. That is one. Ndio watu wasikuwe ignorant. Mtu hajawahi kuja Nyeri hata si. No, some people don't know there are cool places like this in Nyeri. So I have to do that and show that work.
Usikie ndo weather kwanza.
Tena part of our job yenye ni main is for advocate for positivity in marriages. Because siku hizi kuoa ni rahisi kidogo. Maintain ndoa ni kiburi ni mingi. Watu wakikosana wajali, mtu ako ready kuua mwenzake. Unaona vitu kama hizo imekuwa so.
Ah, sidhani tunaweza fika hapo sisi.
Na si lazima, si necessarily nyinyi, but si naonanga hao Wameru ni wazuri, msikuona
Ndio yeye ni Meru, mimi na wa Meru pia.
Wameru ni wazuri.
hakuna mambo mengi.
Yeah.
Ni yeye wa kwanza mzuri nimeona mimi sasa.
Ah, wewe, tema hiyo mate, tema hiyo mate. Ulisikia Mmeru gani aliua dada yako?
Sijasikia lakini pia
Nisikia wapi?
Unaongea hivi na hujalipa dowry na wanakuona. Nataka mnote vizuri sana.
nilikuwa nasema tu.
Oh my God.
Hapana, wamekuona, wamekumark, watakukumbuka.
Nilikuwa just saying.
Juu ya hiyo upeleke mbuzi mbili, Ndio za kutuliza wazee.
Za kunini kwanza?
Ndio tuone kama tutakusikiza vizuri.
Taorganize.
But hiyo ndo kazi yetu sana sana, kuadvocate pia kushow different culture na diversity.
Mm.
Because unajua something beautiful about Kenya, tuko tribes different na tuko unique. And it's a very beautiful thing. Unaona? Sio intermarriage na intermingling inaleta very good vibe. Usaidia. Ndio watu waendelee. Si ni hivyo?
Mm.
Na mimi sana sana advocate for no cheating in marriages.
Yeah.
Or if you have to cheat, be open.
Oh, have an open relationship instead.
Like don't lie to someone. Mbona ubebe mtu ufala?
Wait.
Si heri tu mwambie na kubeba ufala, ajue anabeba ufala. Ajue kama anajipanga.
Then why cheat? Why cheat extra?
No. Na unajua why cheat? People cheat, even people ask why cheat. Nataka kusema hujai cheat.
Ah, wapi? Muulize tu. Sababu
Siwezi muuliza mimi kitu ni wewe tu. Kazi yangu kubwa ni kuangalia hiyo simu yako kuconfirm. So umeona show watu wanaangalianga masimu. So not ati muulize, nimekuuliza sasa, toa simu tu confirm. Si ndio mami?
Mm. Yeah.
Lazima niangalie, nitulize huko Meru, ulikutana na dada yako, ulimsaidia vipi?
ni yetu niliona.
Ukasema tu nimeangalia simu ya bwanake ni msherati, usimkubali tena.
Ah, yezi kuwa hivyo.
Sisi tunatumia evidence.
I'm too busy for cheating.
Wewe peana.
Evidence. Yes. Apeana sipeana.
Umeinsist.
Apeana.
Si hata wewe unapatiana yako.
Eh, tunaanza na yako.
Ni sawa. Okay.
Wewe ndio umetuonea, wewe ndio tunaanza na yako.
Umechuza haraka.
Ah, haraka. Si yeye ametuonea.
Yeah.
Sisi hatujamuonea.
Mm-hmm.
Bali kucheza mtoto wetu.
Ah, si yezi kuwa.
Ngoja tu kwa chani yake tu ikola vizuri. Peleke report nyumbani.
Ingia wapi?
Usijali wewe, peana simu. Unajuaje kama una cheat Instagram na wewe unataka kulevya?
Na YouTube.
Ai, unachitaje YouTube
Ama YouTube si kwa
Unaweza cheat
bana?
comment section.
YouTube by the way.
Mko mna chat kwa comment.
Haiwezi.
Usitense. Ushaleta simu.
Unajua sasa najiamini already, siwezi.
So rudi na nyuma ukae. Sasa ushafika kwa mpishi, wewe ngoja chakula kama namna gani?
Mm.
Ah, mimi najiaminia tu. Personally.
Hatujakataa usijiamini. Cha muhimu ni ngoja tu tupate.
Sikudance.
Haya. Nikiona hivyo jua kuna shida hapa ndani.
Haiwezi kuwa. Ngumu sana upate hapa.
M-Pesa kuwa unatumia wasichana wengine na dadangu hapa hapa.
Ah. Noma.
Kwani una tense?
Ah, zi.
Oh.
Nitafute kuni.
Siwezi tense. Yangu nayo lazima ikuwe clean.
Chidi. Na huyu Nimo alikuwa na kutumia please call me. Nimo ni
Ah, client, client.
unadanganya.
Ah, hizi kwa kitu ingine.
Kristi.
Pia ni client. Most people zapata ni clients.
Danganya mama, but mimi sitakubali.
Oh. Ingekuwa kuna kitu angekuwa ishaipata. Simu yangu anashikanga.
Naweza kuwa naishika na iangalie.
Kweli. Yeah.
Si nimekuambia.
Sister. Nani nitakusaidia? Huyu ni sister yangu.
Mbona inakataa kutoka?
Chatting na watu. Kuna kitu uliarchive na ujui. Nani alikwambia, "Hey msichana, nimekupigia simu mara ngapi ushiki? Yaani unalala na bwanangu hadi kwa kanisa. That was the reason I called you tuongee, lakini unajifanya kichwa ngumu. Let's see who will win. Check your WhatsApp. But it's too late, young girl.
Chill.
I even called you several times. See, wewe ni huyu unapea bwanangu blowjob kwa ofisi. I've been told this. Acha tu mimi nisome yangu tu. I've been told this many times but sijakuwa na evidence. Now I have it na itafika kwa bishop. Enough is enough. Hiyo kiburi yako wacha tuone. In fact, don't even ask kule niko kutumia hata watu wakupige vibaya sana. Don't joke with me, malaya wewe. Unamwambia shika simu yangu please. Akwambia you just wait utaona. Sijui hata 14th August ukaambiwa kesho saa 8 you are required kufika kwa church offices ueleze bishop kazi mnafanya kwa bwana yangu wewe malaya. Yeah. Nataka kuwa sure is that you?
Hebu nipe simu.
Na wewe unaniangusha. You're now throwing me and I'm tetearing you.
Simjui. Mpaka tu amenitext tu.
Na
Hata mimi simjui. Nimepata tu amekutext.
Hebu soma hivi. Soma tu vizuri peke yako tu hapo. Kama ni mimi sijasoma vizuri.
Mtu alinitumia.
Nisomee hapa tu. Hata usiende mbali, nisomee tu hapa.
Huyu ni mtu alinitumia tu hadi simjui.
Na mbona wewe unamtafuta back? Ingekuwa ni wrong ama ni mtu anakutumia, ingekuwa una call back.
Hiyo ni wrong number, babe.
Uli call back.
Okay, mbona ulitext back kwa hiyo wrong number? Namba
Okay, nilikuwa nataka kujua ni nani basi.
Si ulitext ukisema I'm sorry, shika simu please.
Eh, nilikuwa nataka kujua ni nini anataka kuniambia.
Check it.
Juu mimi simjui.
Kesho hata mnaenda kwa bishop. Nilikuwa nimekuambia hizi mambo za church Mr. Kangi.
Sasa hivyo unafikiria.
Si hivyo nafikiria ni aje.
Sina kwambia ni namba sijui, si unaona sijaisave, babe. I don't know the number.
And why are you replying to what you don't know? Why are you lying?
Okay, nilikuwa nilikuwa nataka kujua Anataka aje? Ama anamaanisha aje kunitumia hizo messages?
Chacha iko na bishop.
Si ndio?
So ni coincidence wewe ndio unatumiwa tu. Wewe ndio kwa hiyo church ya bishop wewe tu ndio umetumiwa hii.
Hizi message hata ni za lini?
Hapana, si hivyo.
Na unacheki anasema hadi ni many times.
Babe, si unaona hii namba sijasave. Mi simjui.
Acha ni load kwanza eh. Hii WhatsApp naweza taka kuiona. Unafunga WhatsApp? Hii WhatsApp lazima tutafute. 12th August. Wacha.
Hata nikuweke.
Tunajua kujiwekea.
Si wewe si unajua kitu iko hapo.
Babe, si hivyo unafikiria.
Si hivyo nafikiria ni aje.
Mi hata mtu mwenyewe mwenye amenitext simjui.
Hiyo kwa WhatsApp bado walikuwa wanaongea. Hadi ziclear bado ziko hapo. So mjui.
Uta explain ama? Niende tu hivyo.
Okay.
Yaani tuko na mtoto kwa nyumba vizuri,
Pia hiyo WhatsApp pia hujui.
lakini we kumbe huku nje unakuja tu unaenda kupanulia mapabo huko.
Babe, I'm sorry.
I'm sorry kitu gani? I'm sorry tatua venye ulienda huko hizo mara zote.
Si nimekuambia sijui huyu mtu. Mimi simjui, ni namba tu ili text.
Kumbe ndo maana ulikuwa unakataa kuwa unakaa na mtoto kwa nyumba ndo huko unaenda hiyo church kucheat huko.
Tulikuwa tunarudi tu kupractice watu wa kwaya.
Eh, alafu mnapigana blue job huko ama.
Mimi sijui huyu ametoa hizi wapi. Mimi ni kunionea ananionea, simjui.
Kuonea nini?
Ni kunionea ananionea.
Na mbona sasa mnaenda hadi kesho kupatana na bishop?
Tulikuwa na maombi. Kuna maombi tulikuwa tunaenda kuomba pamoja.
Oh, tunafikiria ni maombi hii, kumbe ni ile mambo ingine.
Sina kwambia ni maombi.
Maombi gani?
Babe, ni nini?
Unashusha nyavu huko tu kwa maombi.
Si hivyo, babe.
Si hivyo manyoya. Sasa huyu ndo unamtetea unaniambia hata nipeleke mbuzi mbili.
Ah, mimi siko hapo juu.
Na venye umemtetea unaniambia bro, dem nimempeleka hadi home. Tumeenda hadi kwa shosho, tumetema hadi mati.
Babe.
Acha. Usiniguze.
Pole. Sorry.
Sorry ndo kusema nini?
Okay, babe. Si unisikize basi.
Usiniguze, usiniguze.
Ongea na huyu.
Tunaongea na yeye nini?
Bro, ongea na huyu.
Nimwambie nini na ushaniaibisha hata nimenyamaza. Mpaka kitu imeishia.
Na venye amekutetea. Hey, hey.
Wewe rudi tu, rudi tu,
2 years, one kid gone to waste.
rudi tu imenti.
Juu, mimi nayo siwezi forgive cheating.
Mimi huyu mtu simjui.
Kwanza hiyo many times, hata si once. Hey.
Babe, nani ajui tuna date na wewe? Nani hiyo kanisa ajui mimi na wewe tuna date? Tuko pamoja.
Hata mkinili huko bado, ukinili huko bado una nini bado?
Huyu ni kunionea na nionea. I'm sure ni kunionea na nionea kwa sababu watu hawafurahiangi kutuona pamoja.
Kuonea nini?
Hata wamama ucheat na tunajua ni wamama.
Okay, bro, mimi watu hawafurahiangi kutuona pamoja.
Kina nani?
Au watu wa kanisa maybe anti kuna
Kwani hiyo kanisa ni nyinyi tu wamewachagua?
Mi niliachanga kuenda hiyo church juu nilionanga mi nilikuwa na shuku iko na some activities plus mimi mambo ya church kidogo ilitoka.
si watu wanajua.
Kumbe wewe unaitikia bado kuenda after all juu unajua uko na some other business huko.
Hata huyo si babe, usinijaji, hakuna kitu kubwa hapa.
Mi hata sikujudge.
Hapa hakuna big deal.
Siwezi kujudge tena. Nishajua wewe ni nani.
Babe, hapa hakuna big deal.
Ah, usinishike, usinishike.
Babe, hapa hakuna big deal.
Bro, nimeinvest hapa hizo 2 years.
Sasa naweza kucheat aje na vile tumekaa?
Hey, hey.
Wewe ni umeleta hizi mambo zote. Nani amekwambia ufungue simu yangu?
Hapo amekuja akatype hizo message zote. Alikuja akakusaidia kunili huko ukipeana blowjob.
Nani nimemwambia ingia kwa simu yangu? Secret zangu sasa ni za nini? Basi ana
Wewe kwanza ndo si ulikuwa unasema mimi ndo nakaa tu kucheat. Msichana ni umbe.
Okay, nimesema sorry basi.
Sorry, sorry itatoa nini hapo?
Tunaweza ongea. Tunaweza ongea babe.
Wewe ndio umeleta hizi mambo zote, hebu ongea na yeye sasa.
Usikii Sasa hizi kitu tunafaa kuwa tunaongelelea ni utaenda na mtoto ama nibaki na yeye. Which is which?
Babe, sasa unamaanisha aje ukisema hivyo?
Eh.
Wewe ndio umeleta hizi mambo zote, ongea na yeye. Sasa juu mtoto nitalea peke yangu sasa.
Okay, si uko na bishop
Mimi nitatuma child support. Juu nilikuwa nimeinvest na nilikuwa nimeitikia kule.
Mimi bishop
Acha nikwambie bro. Huyu msichana tulipatananga ile nilikuwa nimeenda trip. Venye tu umeenda wewe, mimi sikuwa nirudi. Nikaenda by mistake kapata ball. Akanicall, mimi nikaona sitaruka hii. Nikaamua aje akuje hii place juu mimi sitahama. Kazi yangu sitaacha ya ku retouch trade. Nikakaa na yeye. Tukamwacha tuishi pamoja tujue venye itaenda juu siwezi mwambia atoe. Kumbe nilikuwa naleta manyoya huku Nyeri.
Manyoya tena.
Nilikuwa naletea Rev msichana.
Sasa babe, nikuulize. Hapa kuna kitu umeona big deal.
Babe, usiniite babe by the way.
Mimi naweza kucheat aje? Naweza kucheat aje?
Hiyo inataka kusema aje?
Unaona kama
Hivi venye umepeana blowjob na umeshikwa si moja mara kadhaa hadi watu wanamwambia.
Okay, miss. Sijui nani alienda kupeana hizo story.
Hujui nini? Oh, so ni ukweli.
Si ukweli.
Ushaitikia?
No. Si ukweli. Ongea na huyu mtu sasa.
Mwambie.
Ananiambia nini? Akuwa nikikuendea Meru.
Mwambie asiniache. Babe, si hivyo unafikiria.
Nikikuendea Meru akuwa.
Jaribu kunisikiza.
Hayuko tukipata mtoto.
Babe. I can explain. Babe. Sweetheart.
Sweetheart ni wewe. Ujue bado nilikuwa nimeikataa somehow. Akizaliwa ndo nilimuendea.
Sasa unataka kuniachia mtoto tulee na nani?
Utamwacha basi. Utaenda peke yako. Uende uolewe na wewe pastor.
Sasa tunaulizana na yeye nini? Tunapelekana na yeye wapi?
Ukimpea blowjob mlikuwa mnaulizana nini? Mlikuwa mnapelekana hiyo room yenye mlikuwa mnapigania blowjob.
Sasa mbona una jam? Si tunaweza solve basi.
Kusolve nini?
Sasa unakasirika kwa nini?
Sasa nikose kukasirika juu na cheat.
Celebrate.
Okay, basi nimemwambia pole, si anafaa nisikize. Mbona hataki kunisikiza?
Nikupeleke out juu na cheat sasa.
Okay, mwambie nisikize basi.
Ah,
Tuongee tusikizane.
Nitakugonga wewe.
Ni yeye sasa, nyinyi nishamaliza pangu, niole wenu tu, kama mnataka kubegiana mbegiane, mimi ni
Hey. Tunabegiana na nani saa hizi?
Nimesema pole.
Pole ndio kusema nini sasa? Pole.
Mbona hutaki kunisikiza?
Okay, ongea, ongea.
Bro, basi mwambie nisikize.
Ongea. Ongea hapo, ongea. Unasema nini?
Mimi nimesema pole. Huyu mtu simjui.
Umjui kusema nini?
Ni mtu tu alinitext hivyo. Hata hiyo namba yenyewe sina.
Unajua ingekuwa hata huku niambia, hii ni kitu ya 12 August. Ungeniambianga. Ungenionyeshanga uniambie kuna mtu anani blackmail hapa. Wewe una follow up.
Sasa ningekwambia wapi na hadi huku unakuja nyumbani? Si ulikuwa job mbali? Ulikuwa unataka nikwambie aje basi? Nilikuwa napika simu zako ziko mteja.
Ni mara ngapi tunaongeanga usiku?
Tunaongea lakini sisi hiyo siku yenye mimi hizi messages zilikuja, nikakupigia ulikuwa mteja. Yaani hukuwa nyumbani. Wewe ulikuwa wapi basi?
Niko huku. Sijana nilikuwa hapo. Tuliongea. Tulishinda na wewe. Uliniambia kitu kaa hii.
Ndio maana nasema pole.
Pole manyoya.
Najua nimekosea. Lakini mimi huyu mtu simjui.
Kosea ni wewe. Oh, so umeitikia.
Mbona ni
Ah, hey. Umempa hadi uko na guts za kusema ulikosea.
Okay, najua nilikosea kukosa kukuambia.
Unajua eh.
Ongea tu na yeye.
Ah, bro, umetukosea wewe by the way. Lakini umenisaidia sana.
Pole.
Sasa unaniambia hadi bana, unaniambia mko wazuri wapi?
Mtu mbaya, yeye ni babu kiasi.
Hai.
Sasa ni watu wazuri sana.
Man, 2 years wasted. One kid.
Si wasted.
Wasted. Una invest na mtu alafu anakuja kukudharau hivi.
Sasa
Mimi wewe rudi tu Meru nisaidie tu Mike. Siwezi kukusaidia. Si wazazi wako.
si basi nimesema pole.
Usikii by jioni, by jioni sitaki hizi story.
Mtoto Mike msiende nayo tafadhali.
I'm sorry. Kwani umeleta hizi mambo zote?
Mimi jioni sitaki kupata hapa.
Sasa ona, ah babe.
Hata kwenye ulikuwa unaenda usinifuate. Sawa?
Babe, si nimesema pole. Ah, wewe ni umeleta hizi mambo zako.
Enda nyumbani upaki hizo vitu zako tafadhali. Mtoto kama unamwacha umwache, kama unambeba umbebe. Mimi child support sikatai kutoa.
Isiwe hivyo. Sasa hii ni kitu tunaweza solve.
Kusolve nini? Una solve cheat gani?
Sasa ona mambo zenye umeniletea. Babe,
Mimi nimekuletea. Silete jambo. Jambo silete.